Kuna aina fulani hivi ya kilimo ambayo tunataka tuizungumze. Studio ni naye George Sanga pamoja na Jesse Moyo kutoka WALOMA Kilimo Ufugaji. Hao unaweza kuwafollow pale Instagram kwa kuandika WALOMA ukaweka kale kamkato ka chini kilimo, kale kamkato ka chini ufugaji, kuweza kuona kazi ambazo wanazifanya. Kabla hatujaingia moja kwa moja kuzungumzia kilimo hiki ambacho tunataka kuzungumzia leo, kilimo cha pilipili. Nilivyoziona tu umekuja navyo hapa, gundua kilimo cha pilipili za mwendo kasi.
Yeah.
Wengine wanaita mwendo kasi, wengine wanaita mchina, ili mradi zimepewa tu majina mengi mengi.
Eh, eh,
Wafahamu kwanza wa Tanzania, tukianza na wewe George, historia yako. George ni nani?
yeah.
Amezaliwa wapi? Ana elimu gani? George aliingia vipi kwenye kilimo? Kwa kifupi.
Kwa jina naitwa George Sanga. Mimi ni kwa asili mimi nimetokea mkoa wa Iringa, Njombe, lakini kule Wakinga tunasema Bon Town. Nimezaliwa Dar es Salaam Mikocheni na nimesoma secondary, primary, secondary mpaka chuo nimesomea civil draft technician na pia nimefanya kazi katika kampuni za ujenzi kama site foreman. Baadaye nikaamua sasa kutoka huko kuingia katika swala la kilimo, kwa sababu nilipata training kule Dodoma katika kilimo, katika swala la kilimo cha umwagiliaji na ufugaji, na sasa hivi nipo WALOMA Makongo Juu, na mimi ndo mwanzilishi wa WALOMA Kilimo na Ufugaji.
Sawa, kabla tujaenda mbali sana kwenye ni WALOMA au WALOMA?
WALOMA, WALOMA,
WALOMA. Okay, kwa mwisho kuna MA, WALOMA.
MA, WALOMA.
Kabla tujaenda mbele sana, umesoma, naamini umefika chuo, una taaluma yako ambayo umeisomea kabisa, taaluma ambayo ni rasmi, na sasa unafanya kilimo. Kwa nini kilimo na si ajira ambayo tayari ulikuwa umeshaingia kwenye ajira?
Ya, ni kweli na mara nyingi watu wengi wanafanyaga vitu tofauti na alichosomea kutokana na kitu ambacho nakipenda. Napo inakuja pia mimi nilisomea mambo ya civil draft engineering. Sasa nikaona uwezo wa kufungua kampuni kubwa ya ujenzi sina. Wakati huo huo na taaluma wakati niko Dodoma wakati niko Dodoma kwa Waisraeli walikuja kwa watupa training kule jioni, walikuwa wanataka vijana kujitolea. Weekend naenda kufanya kazi, lakini ikifika saa 1 mnaingia darasani na nafundishwa kilimo.
Au ulisoma UDOM?
Hapana, sijasoma wakati tunafanya kazi Dodoma, chuo cha madini, tulikuwa tunajenga chuo cha madini.
Aha.
Wakati tunajenga chuo cha madini, sasa ile jioni tulikuwa tunaenda kwa wale Waisraeli tunafanya kazi za kujitolea, lakini jioni unapewa darasa la ufugaji na kilimo na muingiliano kati ya ufugaji na kilimo. Kwa hiyo hiyo fursa sasa nikaamua sasa nikaangalia sasa uwezo wa kufungua kampuni ni inahitaji capital kubwa, lakini uwezo wa kuanzisha kampuni nyingine au taasisi ambayo inahusiana na kilimo na ufugaji au ofisi inahusiana na kilimo na ufugaji ni rahisi kuliko kufungua ile kampuni. Na hii kitu nilikuwa nakipenda toka utoto wangu, nilikuwa napenda kufuga kuku, sungura, samaki. Kwa hiyo nikasema ngoja nifanye hiki na nilisema kwanza ngoja nijaribu, lakini baada ya mwaka mmoja nikaona matokeo mazuri kuliko sehemu ambayo nafanya kazi. Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe kwenye maisha George tunaweza kujaribu afu tukafanikiwa.
ya
Mimi I thought kwamba wanasema usijaribu, yani ni ingia fanya, ama wewe ulijaribu, uliingia mzima kabisa.
niliingia baada ya miezi, ndani ya miezi 10 kwenda 11 nikaamua kuacha kazi kabisa, kwa sababu kipato nilikuwa napata ni zaidi mara tatu ya mshahara wangu ambao nilikuwa napata mwanzoni.
Ya mshahara. Ukaona, hey, what am I doing here?
Kwa hiyo nikaona sasa ngoja niingie miguu yote. Kwa hiyo mimi nilianza na ufugaji wa kuku. Baadaye nikaja nikaanza kufanya greenhouse. Sababu vyote nilikuwa nafahamu, hadi ufugaji wa samaki nafahamu. Sema kile kitu ambacho ni mtaji. Waga vijana wengi wanakwama mtaji, lakini unaanza na kidogo. Kile kuku.
Ulianza na kuku wa aina gani, wangapi, faida ilikuwaje? Tujue hapo kidogo.
Ya, nilianza na kuku 25 tetea wa kienyeji kabisa na jogoo mmoja.
Wa kienyeji kabisa.
Nikawa ninafuga, nawatenga matetea, natengenezea partition zao, wanataga, wakishatotoa nachukua vifaranga vile na viweka kwenye na vilea pembeni, mama wake kama wale mama nawatenga, sababu unajua ukimwacha yule mama na vile vifaranga anapoteza muda.
Na vilea pembeni.
Kuanza kuwatamia wale mpaka wakuwe miezi miwili, mwezi mmoja, anapoteza muda.
Kutaga tena.
Kwa hiyo ukimtoa ndani ya wiki 2.
Ulikuwa unafanya ukatili pale, kumwachanisha mama na mtoto.
Kwa hiyo baada ya muda mfupi nikawa na kuku walifika mpaka 400.
Ndani ya kipindi gani?
Kuku 400 walifika ndani ya mwaka mmoja na nusu. Nikawa na kuku 400 wa kienyeji na ya.
Wa kienyeji kutoka kwenye kuku 25. Okay.
Na wakaanza kutaga, nikawa napata mpaka mayai tray 7 kwa siku.
Kwa kilo
Sasa tray 7 kwa siku ukiangalia ukiuza kwa shilingi 10,000 10,000 tu ni 70.
10 10 tu 70 hapo. He.
Kwa hiyo inawezekana. Baadaye nikaona sasa kwa sababu na knowledge pia ya kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha mjini, nikasema sasa ngoja nianze kutengeneza greenhouse.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikatengeneza greenhouse yangu, nikaweza kulima nyanya, baadaye nikatoa nyanya nikapata faida, nikaweka matango, nikatoa matango nikaweka pilipili hoho.
Mm. Nikukatisha hapo hapo kwenye hivyo vitu vyote ambavyo ulikuwa unavifanya. Mtu yoyote ukizungumza naye leo, kijana kama wewe, na ukamwambia kwenye masuala ya kilimo, kitu cha kwanza kitakuja kwenye kichwa cha mtu ni space.
Ya.
Kwa upande wako wewe ilikuwaje kuhusiana na sehemu ya kufanya kilimo sasa na ufugaji pia?
Ya, na ndio hicho ambacho watu wengi wana introduce sasa hivi ni kwamba ulime ufuge eneo dogo lakini kwa matokeo makubwa.
Mm.
Na kwa nini tunafuga eneo dogo na matokeo makubwa? Ni mpangilio. Mfano kama una uwezo wa kutengeneza cage, kununua cage zile, cage inaenda 700,000 800,000, vichanja yale, lakini unaweza kutengeneza kwa kutumia mbao na wavu.
Vichanja vile
Sababu ile kazi yake kubwa, kuku asile kinyesi chake, ili hata ugonjwa ukiingia usisambae kwa kuku wengine.
simpate sasa ambaye.
Kwa hiyo unatengeneza, ukitengeneza wavu mita unauza shilingi 5,000. Mbao ukitengeneza unakuwa na cost sehemu ambayo utatumia 150,000 ni sehemu ambayo utatengeneza banda la kuku la gharama zaidi na keji yenye gharama zaidi.
Mm.
Na pia katika kilimo pia, mimi huwezi kuamini ninalima sehemu ya mita 8 kwa 15, lakini ninapata nyanya si chini ya tani 1.5 mpaka tani 2 nyanya. Kwa hiyo ukiangalia hayo mazao ni ya eka moja kiukweli.
Na nilikuwa nataka kufahamu experience yako, yani hapo kwamba wewe wakati unaanza kuku 25 ulikuwa umepanga ama ulikuwa unawafugia nyumbani kwako mpaka kufika 400
Ni kwa kweli nilikuwa nafugia nyumbani kwetu Makongo juu kwa wazazi.
kwa wazazi?
Kuna eneo kubwa ambalo nilikuwa poli, kwa hiyo nikaenda nikafyeka, nikatengeneza vizuri, nikatengeneza mabanda na hata hiyo greenhouse nikatengeneza hapo, na pia kuna upande mwingine ikabidi ninunue sasa baada ya kipato kuongezeka kwangu, no, kwa jirani, kwa sababu yule jirani ambaye amepakana naye nikanunua, kwa hiyo nikaongeza tena mabwawa ya samaki.
Mhm. Kutoka kwa wazazi. Oho.
Lakini nilianza eneo la wazazi kwa kujenga mabanda ya kuku.
Tunazungumza na George Sanga kutoka WALOMA Kilimo Ufugaji. Kwenye Instagram unaweza ukawafollow kwa kuandika WALOMA alafu kamkato ka chini kilimo kamkato ka chini ufugaji. Huyu jamaa ana madini mengi sana na ndio maana unaona mimi kama natatarika na rukaruka ili tuweze kupata kila kitu. Umeona eh? Japokuwa najua kwa siku ya leo tu hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini nitajitahidi kadiri ambavyo tutaweza tuweze kupata vitu fulani. Natamani tuhamie kwenye kilimo cha pilipili, lakini kabla hatujafanya hivyo, Watanzania wafahamu George unafanya nini na nini sasa hivi. Manake tumezungumzia ufugaji wa kuku kutoka 25 mpaka kuku 400.
Yeah.
Mradi huo bado unaendelea?
Unaendelea na sasa hivi kuna nimefika mbali, natotolesha vifaranga sasa.
Mm.
Na ninauza vifaranga.
Mm-hmm. Oho.
Ninauza vifaranga vya siku na vya mwezi. Na pia nikatoka kwenye kufuga pure kienyeji nikaingia kwenye broiler. Kwa hiyo na kuku wa kienyeji na broiler.
Broiler.
Baadaye nikaona kwenye soko kuna changamoto. Kwa sababu kuna mtu toka azaliwe anajua kuku wa kienyeji mayai yake ni madogo meupe. Umeona?
Mie nilikuwa mmoja wapo. Ukiniwekea kubwa pale kidogo nakwambia
Sasa changamoto ambayo ilikuja kwenye soko sasa ambayo tulikuwa tunapata tabu sasa.
ile sio kienyeji. Mm.
Kuna mwingine ile yai anakwambia hili dogo kwenye chisi mayai alifiti. Kwa hiyo nikawa nakosa wateja wengi sana. Sasa nikaja kufanya utafiti wa broiler. Broiler ni kuku wa kienyeji lakini mbegu ya India. Ana sifa za kuku wa kienyeji kabisa kwa sababu anaweza ukamwekea jitafutia chakula. Kitu kimoja tu hawezi kuatamia mayai broiler. Kwa hiyo nikaangalia pia kuku, najua mwaka mmoja na nusu ndo nataga kibiashara. Baada ya hapo anaanza kuchoka, kwa hiyo ni kumuuza. Baadaye nikapata tabu, ukiwa na pure kienyeji kuja kuuza, mtu anakuambia ile huyu 13,000. Sababu ana umbo kubwa.
Namshusha Mm.
Umeona? Lakini ukiangalia Mimi nimeufuga miaka yote, anyway nimepata kwa sababu nimepata mayai mwaka mmoja, anyway ngoja niuze. Kwa hiyo tukaingia kwenye kwa sababu ya broiler sasa. Broiler sifa yake ni kwamba ana uwezo wa kutaga mayai mengi kuliko kienyeji. Cha kwanza. Cha pili, umbo lake ni kubwa. Kwa sababu tetea anakuwa haraka, na tetea wa broiler anatimiza, anafika mpaka kilo 3, jogoo mpaka kilo 4.
Anakuwa haraka.
Kwa hiyo ukiangalia sasa, ukimsimamisha jogoo wa pure kienyeji na jogoo wa broiler, bei zao huwezi uza sawa. Hata tetea.
Kwa hiyo sasa una kuku wa aina ngapi? Una broiler peke yake ama una broiler na una kienyeji, na kwa kiwango kipi?
Nina broiler na kienyeji. Broiler wako kama sasa hivi wako 370, wa kienyeji wako 400 na vifaranga kila mwezi wanatoka 600 mpaka 800.
Sawa. Nimeshakuamkia George. Okay, tukitoka hapo sasa tumezungumzia kwenye upande wa ufugaji. Unafuga viumbe wa aina gani ukiachilia kuku? Lakini tuende kwenye mazao, unafanya kilimo cha aina gani? Alafu turudi kwenye kilimo cha pilipili ambapo ndio subject yetu kubwa leo.
Yeah. Tukirudi kwenye kuku, kama nilivyosema kuku nina wa kienyeji na broiler, na pia nimeelezea kidogo hapo. Kwa hiyo tumepanuka, tumekuja sasa tunatotolesha kwa sababu kibiashara, unajua kuna kibiashara tuliangalia kwa yule mtu ambaye ana uwezo wa kuanza na kuku 100, ni vizuri anunue vifaranga vya kuku 100 au 200. Kwa sababu kama ukijua ukichukua kuku 100, jogoo pale ni asilimia 30. Umeona? Kwa hiyo pale utapata matetea 60, 65. Kwa hiyo ukichukua kuku 200, ile target ya kupata labda tray 4, tray 5 zinakuwepo. Na pia wakati unataka kuchukua vifaranga, unatakiwa ujue kwamba kuku atagi kila siku. Kwa hiyo target yako kama unataka matray nani upate tray 3 kwa siku, usiwe na kuku 90.
Unajua kwa nini nacheka George? Kuna niliagiza kuku hawa au broiler. Niliagiza broiler 10. Sawa. Kichwani kwangu nikawa nimeshasema kwa siku nakusanya mayai 10.
Haipo hiyo. Hiyo haipo.
Yaani ndio kitu ambacho kilikuwa kichwani mwangu. Sasa alikuwa ananiuzia akaniambia hapana dada. Unaweza ukapata kwa hiyo siku mayai 5, 6, yani utaishia hapo, lakini kwenye 10 naomba tu utoe kwenye
6, huwezi. Kwenye mawazo yako.
Kwa hiyo nikitaka mayai 10 tafsiri yake niwe na kuku 20.
20, 15.
Hapo unaweza kupata mayai 10.
Unapata mayai 10. Kwa hiyo it means kwamba kama unataka tray 3 unatakiwa uwe na kuku 120, 150. Ili uwe tray 3 na mayai 4 utapata, tray 3 na mayai 5 utapata.
Okay. Hesabu za kifugaji hizo.
Na pia kutotolesha vifaranga tuna waga, kuna mwingine hajawahi kufuga kuku. Waga tumshauri aanze na kuku wa siku moja, kwa sababu wale wanahitaji matunzo mengi. Kama unahitaji joto, taa wapate joto, na kama una joto kuna vyungu pia unahitaji kwenye vyombo vyao vile kuna mawe unaweka, sababu kuna wengine wanaingia ndani ya mawe. Kwa hiyo kuna usumbufu fulani hivi, na banda kuua kona
Kwa bora uanze kujifunza na kuku wa mwezi mmoja ambao tayari umechangamka, pale unapata experience alafu baadaye utarudi.
mwezi mmoja ya baada afu unachukua sasa siku moja. Kwa hiyo tunatotolesha, kwa hiyo wa siku moja wapo, mwezi mmoja wapo, na kuna wengine anakuambia bwana, mimi naomba nifugie mpaka miezi mitatu. Waga mara nyingi hiyo tuna hatupendi. Waga sisi tunamwambia bwana, sisi tutakuuzia kuku wa mwezi mmoja, unatoa hela unachukua kuku. Au unachukua kuku wa siku moja, unatoa hela unachukua kuku. Hatufanyi ile kwamba tunakufugia. Hatujafika huko. Na kingine kwenye swala la ufugaji, kuna ufugaji wa samaki. Niingie kwenye swala la samaki, tunadili na samaki aina ya sato. Kuanzia kutengeneza mabwawa, kufanya siting planning, kwa sababu mtu anaweza akawa na eka mbili.
Na hapo kwenye kutengeneza mabwawa ndo profession yako sasa hapo inaingia.
Kwanza kwenye siting planning, hiyo profession yangu, kwa hiyo ninaifanya. Na nachukua labda eka moja 60 kwa 60 au 70 kwa 70, inategemea mtu anachukua vipimo gani. Na pale sasa tutakupangia labda hizi square mita 200 hapa utaweka greenhouse. Hizi square mita 200 hapa utaweka bwawa la samaki. Hizi square mita ngapi hapa utaweka drip irrigation, utapanda papai. Hapo utaweka mboga mboga, hapo utaweka matuta ya mchicha. Kwa hiyo hivi vitu navyo tunavifanya. Na pale kwetu ukija tumepanga vitu kimpangilio na wewe utaona. Na kwenye bwawa la samaki sasa, sisi kwanza kabisa tunakushauri aina gani ya bwawa unatakiwa utengeneze na mtaji wako ni shilingi ngapi. Kwa hiyo sisi tunatengeneza mabwawa kwa kutumia liner plastiki gumu, kwa sababu kuna kesi nyingi kwa uzoefu ambao tunao, sababu sasa hivi ni miaka 5 tuko ndani ya game tuseme. Kwa hiyo kuna mtu utakuta anaamua kujenga bwawa la tofali chini anamwaga zege kawaida.
Labda anaweza akatumia milioni 2.5, milioni 2.800,000, akaona kwamba amesevu hela. Kumbuka kwamba kama bwawa la mita 8 kwa 15 ni square mita 120. Na square mita 120 ni kwamba yanaingia maji 120,000 liters. Kwa hiyo yale maji ni mazito. Na samaki unavyoweka mule, tuna samaki tunauza ule wa wiki 4 anakuwa na gramu 3 mpaka gramu 5. Sasa samaki unavyoweka pia nao ni wazito, kwa sababu unaingia samaki 2000. Na wanavyokula wanazidi kutanuka.
Utanuka
Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kutokea ni ile kreki ya bwawa.
ya bwawa sasa linazidiwa.
Na ile unayoiona kwenye miezi miwili kwenda watatu. Sasa pale ndo unachachawa. Samaki wako ndani wawekaje chumbani au? Kwa hiyo
Jaji, nikwambie kitu. Mimi bwana unanihamisha kwenye line. Nilitaka tu kwa kifupi uzungumze ambavyo unavifanya ili turudi kwenye kilimo chetu cha pilipili.
Sawa sawa,
Alafu panapo majaliwa tuta pick. Leo tuzungumzie samaki, kesho tuzungumzie mazao hayo unayofanya, kesho kutwa kama ambavyo leo tunasema tunataka tuzungumzie kilimo cha pilipili.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni mazao gani ambayo unalima sasa ukiachilia huo ufugaji?
Ukiacha ufugaji wa samaki, mazao ambayo tunalima ni mazao ya mboga mboga ambayo inahusiana na nyanya, hoho, pilipili hoho, matango, batanati na hii pilipili mwendo kasi ambayo tunataka tuendeleze sasa sana, na hii ni chicha, spinach, baby spinach.
Nyanya, hoho. Katika eneo hilo hilo la Makongo.
Ni mpangilio tu.
Okay.
Na pia kwenye kilimo cha hizi mboga mboga, kitu kikubwa cha kuzingatia kwanza kujua udongo wako. Kwa sababu kama kuna udongo wako mfinyanzi, sasa lile tuta lako inabidi ulichanganye na mchanga ili kupata tifutifu. Na
Haya mambo mi nataka nije hapo WALOMA nijifunze kabisa. Jana tu nilikuwa napanda maua nyumbani kwangu jana. Nina ua fulani hivi, sijui jina lake vizuri, lakini ua fulani ambalo linakaa ndani, ua maarufu hivi. Limetoa watoto wengi kwenye kopo moja kiasi kwamba hakuna space ya yenyewe kuendelea kukua. Kwa hiyo nikawa natoa vile vitoto niweke kwenye makopo mengine. Ule udongo ulioutumia yani unaniambia kabisa ili ua litakufa.
Ulikuwa mfinyanzi?
Ni mfinyanzi alafu nimeshautia maji, naona tu kama nataka kukanda chungu. Nikasema sasa hapa ikabidi nipande ua moja alafu mengine kwanza niache nitafute plan B na nafanyaje. Kwa hivyo na haya masuala ya kuangalia ardhi, udongo, kujua ulime nini pia tutakuja kujifunza wakati mwingine.
Yeah.
Anaitwa George Sanga kutoka WALOMA Kilimo na Ufugaji, lakini yuko na Jersey Moyo, tutakuja kumsikia Jersey baadaye. Nimetaka umfahamu tu George kwa kiwango hicho kwanza kabla tujaanza kuzungumza kilimo cha pilipili.